Haya ndio mambo sasa, mtu kuwa na mjengo kama huu. Nyumba yenyewe ni nzuri. Hapa kichopo ni kutulia na kazi zangu, tafute mfanyakazi. Na je, huyu mfanyakazi tamtoa wapi sasa? Maeneo haya kuna mfanyakazi kweli? Hapa nitakiwa nitafute mfanyakazi, mambo yakae sawa. Mimi nakaa hapa nyumbani, mfanyakazi anaenda huko. Sasa jinsi ya kumpata sasa ndio kuna kazi. Na huo mchakato nitafanya kesho. Ndonole tena. Alafu wewe hivi mbona wewe unapenda kushtua shtua?
Sasa bado hujanizoeaga tu. Nakwambia mimi nizoee bana.
Mimi nimeshakukataza ile tabia ya kuja na yaani mimi na
Nizoee tu hivyo hivyo. Sasa nitafanyaje? Ndio staili yangu ya kuja hivyo.
Haya yatakuwa ni mapya labda kilichokufanya ugue.
Hata hamna jipya, yote yale yalikuwa. Nimekuja kukukumbusha. Hapo pasi kuleta mwanamke yote yule. Nimekuja kwa mara yangu ya kwanza, mara yangu ya mwisho kukwambia hilo neno.
Lakini Yesu anakuja. Yaani nisingize mwanamke yeyote hapa ndani.
Ndio, hapa nitakuwa nakuja mimi tu.
Da. Sawa, nimekuelewa.
Lakini sio unaniogopa bana.
Eti.
Nizoee, nishakwambia. Yaani muda wowote. Sasa sema kitu kimoja, unapopita tuko pamoja. Ukilala uko na mimi. Ukiamka uko na mimi.
Ah.
Japo nioni.
Okay, poa.
Ah, sawa, mimi naenda.
Ila huyu ameniambia nisingize mwanamke hapa ndani. Na ameniambia kila ninapokuwepo na yeye yupo. Je, mimi ni wantu. Huwa napenda kuzichapa. Je, itakuwaje? Ina maana hata nikienda kugesti atakuwepo. Nikiwa wapi atakuwepo ananiona. Ona hao kama mtihani. Sijayakanyaga hapa kweli. Tamani tamani vitu hivi. Da?
Nao wamechelewa kwenye chama au mimi ndio nimewahi? Nisikia mpaka sasa hivi hakuna mtu hapa. Kumbe mimi ndio niliyewahi. Niwasubirie kwanza.
Kwema.
Mbona upo mwenyewe sasa hivi?
Nasubiria wanachama wenzangu bado hawajafika, nijua mimi niko mwenyewe.
Basi watakuwepo. Basi. Alafu mimi nilijua nimechelewa. Kumbe bado nimewahi. Mimi nikajua hata nakuja faini.
Hapana, wenda watakuja wengine, hatujachelewa bado. Ila tuwe tumesubiria.
Takiwa wawahi, lakini maana kuna sehemu nawahi mara moja. Ungewahi ili tumalize niende.
Ndio hivyo sasa, utafanyaje? Wenyewe bado hawajafika. Ila tuwe tumesubiria.
Sawa, ngoja tuwasubirie tuone.
Au la hamna chama shoga yangu.
Mimi nashangaa.
Kabla tuondoke.
Ila si unajua nimekwambia nawahi sehemu. Nitakiwa niende sasa, ila wakija wewe si bado upo. Wakija basi utanitafuta kwenye simu. Acha kwanza niwahi sehemu.
Sawa, nimekuelewa. Mimi ngoja niwe nimesubiria angalau dakika 5. Kosekana na mimi naenda.
Sawa basi, ngoja mimi niende. Utanitafuta.
Na habari za saizi?
Salama, karibu.
Ah, asante. Kwema.
Karibu, kwema. Naitwa nani?
Mimi kwa jina langu mama na mimi naitwa Wantu. Mimi nahitaji mfanyakazi wa kike. Sijui naweza nikampata wapi.
Kabisa kabisa hapo uliponikuta siko nyumbani.
Sawa.
Labda nikienda nyumbani kuna mdada naye kaa naye ana mdogo wake.
Sawa.
Enye nimuulize, akikubali nitakupa majibu. Tafanya uniachie namba.
Ah, kwa hiyo unapoishi kuna mdada.
Kuna mdada ndio.
Kwa hiyo naweza nikafanyisha jambo langu.
Yaani kabisa ile haina shida.
Make mimi mfanyakazi naye muhitaji, nataka mfanyakazi wa kwenye duka langu.
Yaani ile haina shida. Mdada yupo.
Yaani wewe mwambie moja kwa moja kama anayekuhitaji anataka umfanyie kazi ya dukani.
Yaani hilo limepita, nje yenye niongee naye.
Sawa sawa.
Labda cha kufanya mniachie namba.
Ah, umesema hapa sio nyumbani.
Sio nyumbani hapa, nilikuwa kwenye kikundi.
Ah, kwenye chama. Kwani ngoja nikuwekee namba yangu. Namba yangu ndio hiyo nadhani
Umesema nikusave nani?
ni 712.
Sawa.
Kwa hiyo ndio namba yangu, naweza ukanicheki. Wewe mambo yakaa sawa, naomba unicheki Yesu. Maana namhitaji sana, naomba unifanyie wepesi mama yangu.
Haina shida. Sawa, usijali kwa hilo.
Na mimi nitashukuru sana.
Asante.
Sawa sawa. Mimi nadhani nimeondoka, nadhani tutaonana siku nyingine.
Haya, nashukuru sana.
Okay, poa, na mimi nashukuru.
Basi tawasiliana.
Okay, poa.
Hamna chama, ngoja nijiendee nyumbani.
Karibu. Ingia mpaka ndani. Karibu. Karibu sana.
Asante, habari za hapa?
Sasa hapa ni nzuri dada yangu.
Sasa kaka, samahani,